Wanaume, ngoja niwape siri moja. Ikifika kipindi kwenye maisha yako, wewe mwanaume ukaanza kuwa mtu wa kukubali ili yaishe mbele ya mwanamke, ukae ukijua kuna shida. Yaani ikifika kipindi wewe na mwanamke mnapokuwa kwenye maugomvi, maugomvi yale yanakuwa makubwa, inapelekea wewe mwanaume kujishusha chini ili hayo maugomvi yafike mwisho. Mimi nakwambia ushazidiwa. Huyo mwanamke amesha kuzidi kete. Huyo mwanamke amesha kupanda kichwani. Huyo mwanamke humuwezi. Huyo mwanamke sio levo zako. Huyo mwanamke huwezi kumudu. Sijui kama unanielewa. Mwanaume, yani inafika kipindi mwanamke ndo anakuwa moto kwako na wewe unakuwa maji kwake. Hey, heshima haipo tena. Niamini mimi ninachokwambia. Unajua kiasili wewe mwanaume ndio moto na mimi mwanamke ni maji. Kwa hiyo mimi ndio mtu ambaye nalazimika kujishusha kila wakati zinapojitokeza changamoto kubwa kubwa. Kwa ajili tu ya kupooza zile changamoto, mimi mwanamke natakiwa kuwa mpole, natakiwa kujinyenyekeza, natakiwa kujishusha ili yale mambo yafike mwisho. Lakini ikifika kipindi mimi mwanamke ndio nakuwa moto, wewe mwanaume unaanza kunipooza mimi. Hey, shida kubwa ipo. Ukae ukijua kwamba huheshimiki na huyo mwanamke kwa namna yoyote ile. Ndio maana unamuona anafanya hivyo. Ndio maana yeye anajaribu kuwa unstoppable kwako, kwamba wewe huwezi ukamstopisha kwa namna yoyote. Hawezi kukubali kosa, hawezi kukubali kujishusha, hawezi kukubali kufunika kombe mwanaharamu apite mpaka wewe ujishushe. Mamlaka yako ishashushwa. Huyo mwanamke hana heshima yoyote na wewe. Huyo mwanamke haoni chochote ndani yako. Huyo mwanamke hakuchukulii wewe kama mwanaume mbele ya macho yake. Ameshaona amekuweza, ameshaona amekutawala, ameshaona amekuwini. Mtu asikudanganya akakwambia hapana, huo ni uungwana, kujishusha tu wakati mwingine ni sawa. No. Yaani ikifika kipindi wewe ndio unajishusha, mwanamke anakuwa juu, wewe unakuwa chini. Sio uungwana huo. Tayari wewe umeshaingia kwenye 18 za mwanamke. Na hapo itakuwa ngumu sana huyo mwanamke kukuheshimu. Itakuwa ngumu sana huyo mwanamke kukusikia. Itakuwa ngumu sana huyo mwanamke kutii mamlaka yako, kwa sababu kwake yeye hakuhesabii wewe kama mwanaume mbele ya macho yake. Angelikuwa na kuhesabia wewe kama mwanaume, basi wewe mwanaume kamwe usingejishusha inapotokea mmekosana. Yeye angekuwa wa kwanza kujishusha kwa hekima kwa ajili ya kupooza hayo matatizo. Lakini ikifika tu kipindi wewe umeanza tu kuwa mtu unayejishusha, tayari msimamo wako kama mwanaume umepotea. Sijui kama unanielewa. Na hii ndio pointi ambayo huwa inawapelekea wanaume wengi kudharaulika. Mwanaume, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Usije ukawa mtu wa kukubali ili yaishe hata pale unapoona hauna kosa lolote. Jitahidi kuwa na msimamo kama mwanaume. Jitahidi sana kuwa na msimamo. Pale unapoona mimi sijakosea, tafadhali sana usijishushe ili yaishe. Huo sio wanaume. Sijui kama unanielewa. Jishushe inapobidi, wakati unapoona pengine kuna kosa kweli nimelifanya, na mimi kama binadamu natakiwa kujishusha kwa mwenzangu, nimuombe msamaha. Ni ukweli binadamu yeyote anatakiwa kujishusha pale anapokosea. Lakini inapofika wakati pengine wewe ndio unajaribu kumuelimisha mke wako juu ya makosa yake, mnapigizana kelele mpaka inafika mahali mwanaume unasema basi yaishe, basi yaishe. Huyo mwanamke sio wa kwako. Huyo mwanamke huwezi kummiliki. Huyo mwanamke atakutesa. Huyo mwanamke atakunyanyasa kwa sababu ni mtu asiyekubali kosa kwa namna yoyote. Yaani anahakikisha kila kosa unalibeba wewe. Aisee, hapana. Shida inakuwa ipo. Mwanamke ashakuzidi. Mimi mara nyingi sana nakuta mwanaume anasema ilikuwa inatokea maugomvi nikaanza kuwa nakubali ili yaishe. Hapo ndio wengi shida ilipoanzia, na hamuelewi kwamba hapo ndipo wanawake walipoanza kuwaona nyinyi ni useless. Mimi najua kila binadamu anaweza kukosea, lakini inapofika mahali wewe unamuelimisha mtu kwenye kitu alichokukosea, anaamua kucomplain, anaamua kukugeuzia kosa, anaamua kuzindua ugomvi kwenye yale mazungumzo, ugomvi unakuwa mkubwa mpaka wewe mwanaume unasema yeye basi yaishe, basi yaishe. Sio mke wako huyo. Mke wako hasa ambaye Mungu amekuandalia wewe ni mwanamke ambaye ana hekima yeye binafsi.
Yaani maugomvi yatakavyoanza kuwa makubwa, yeye ndo atakwambia mume wangu hebu yaishe. Mume wangu subiri hasira zako zipoe, tutazungumza. Huyo ndio mke ambaye Mungu amekuandalia wewe. Lakini huyo ambaye wewe ndo unajishusha chini, unamwambia mke wangu yaishe, unajishusha chini, mke wangu haya mambo yafike mwisho. No. Huyo mwanamke hajatoka kwa Mungu. Amekuja hapo kukunyanyasa, utateseka na huyo mwanamke. Niamini mimi, mwanaume, mwanamke yeyote havutiwi wala hawezi kumheshimu mwanaume asiye na msimamo. Inafika wakati baadhi ya wanaume wanafanya makosa makubwa zaidi. Mtu anakwambia nimemkamata mke wangu na usaliti. Hajaniomba msamaha wala hajafanya chochote, lakini mimi natamani kumsamehe. Yaani mtu hajakuomba msamaha ila wewe unataka kutoa msamaha. Yaani huo ni udhaifu mkubwa sana. Mwanamke anapoenda kukusaliti wewe mwanaume, anawekeza hisia huko anakokwenda. Kwa hiyo anachokuwa anakifanya anakijua vizuri kabisa. Anajua kwamba anakuumiza, anajua kwamba anakuvunjia heshima, anajua kwamba anachokifanya sio sahihi. Inapofika kipindi wewe mwanaume unamkamata mke wako na kosa kubwa kama hili, halafu unamsamehe, huyo mwanamke ameshakuzidi kete. Huyo mwanamke amekuzidi, niamini mimi. Mara nyingi sana mimi nimekuwa nikipokea haya maneno kwa wanaume, oh, mimi nilimsamehe kwa sababu ya watoto. Mimi namwambiaga hapana, watoto sio sababu ya wewe kusamehe usaliti. Unakuwa tu umezidiwa, ushazidiwa, huwezi kumkataa huyu mwanamke. Kuna namna huyu mwanamke amekutawala. Mwanaume, ukishamsamehe tu mwanamke usaliti, tayari wewe ni mwanaume mdhaifu kwake. Kaa ukijua lolote litaweza kutokea wakati wowote. Kwa hiyo usije ukafikiri kumsamehe mwanamke usaliti ni kumfanyia hisani. Ni sawa na kujionyesha kwamba wewe ni mdhaifu kiwango gani. Yaani wewe una udhaifu wa kiwango gani. Unapomsamehe mwanamke kosa la yeye kwenda kuvua utu wake mbele ya mwanaume mwingine, maana yake yeye anaona wewe ni mwanaume usiyejiheshimu. Unapomsamehe hilo kosa la yeye mwanamke kwenda kulala na mwanaume mwingine, maana yake wewe mwanaume hujiheshimu. Imefikia kipindi wewe una udhaifu wa kiwango hicho. Anapima, anaona kabisa huyu ni mdhaifu wa kiwango cha chini kabisa. Ukisamehe tu usaliti, wewe ni mwanaume mdhaifu wa kiwango cha mwisho kabisa. Kwa sababu ile ndiyo heshima ya mwisho ambayo mwanamke anaweza kukupa wewe, lakini akaivunja na yenyewe bado ukamsamehe. Sijui ni heshima gani unayosubiri kutoka kwa huyo mwanamke. Wanaume, kuweni makini na vitu mnavyovifanya. Utatudanganya hapa utuambie, oh, mimi ni kwa ajili ya watoto, wakati mwingine ni wewe unaendekeza upendo ulionao. Hata kama mtu mna watoto naye, hakupaswa kukufanyia wewe dharau. Sijui kama unanielewa. Hata kama una watoto naye, hapaswi kukataa makosa yake. Pale wewe unapoliona kosa ukimwambia mke wangu hapa umekosea, eti anaamsha ugomvi mpaka wewe unasema basi basi, halafu mwisho unasema mimi nimeamua tu nijishushage kwa ajili ya watoto. Wewe ushazidiwa. Yaani huyo mwanamke kasha kuzidi mbali sana. Yaani kimahesabu mwenzako yuko mbele ya muda. Kasha kukamata akili yako. Ushakuwa mtumwa, ushakuwa mdhaifu. Mwanaume, wewe ni mwanaume. Simaanishi uwe katili, namaanisha uwe na msimamo kama mwanaume. Ujue ukiwa na msimamo mapema sana utagundua kwamba huyu mtu anatesti mipaka yangu. Anataka kujua kwamba mimi ni mwanaume wa namna gani. Sasa wanawake wanaanza kuyafanya haya majaribio mapema tu mnapoanza mahusiano. Wanaume huwa hamshituki. Yaani mwanamke hawezi kuanza kukushusha wewe from nowhere. Huwa amekufanyia majaribio, amepima ule msimamo wako ni wa kiwango gani. Alitaka kujua, je, wewe ni mwanaume mwenye msimamo au na wewe unakubali tu kupelekwa pelekwa. Pengine kwenye mahusiano huko aligundua kwamba wewe ni mwanaume mdhaifu unapelekwa pelekwa. Ndio maana leo hii anakufanyia hayo anayokufanyia. Kipindi cha uchumba, mwanamke anapima msimamo wako. Anaweza akafanya kitu ambacho anajua wazi wewe ukipendi, halafu anataka kuona utareact vipi. Anaweza akakwambia naomba nifanyie kitu fulani, usipomfanyia ananuna. Anakwambia naomba pesa, usiponipa pesa mimi na wewe basi. Na anakuona unavyotetemeka, unatii, akisema hiki na hiki usiponifanyia mimi na wewe basi, unahangaika, unahakikisha umekitimiza. Hapo ndipo unapoonyesha wewe sio mwanaume mwenye misimamo. Na mwingine hafanyi vitu vikubwa kama kukuomba pesa, anafanya mambo madogo madogo. Akiomba kakitu usipomfanyia, anakununia siku mbili tatu akutafuti. Anakukasirikia.
Na ukimtafuta anakwambia mimi nilikasirika kwa sababu ya jambo fulani hukunitimizia. Mwanaume, onyesha msimamo wako kama mwanaume. Wakati mwingine huyo mchumba wako uliye naye, hata kama kitu unacho usimpe. Wakati mwingine mpe wakati unaojisikia wewe, sio wakati anaotaka yeye. Na wakati mwingine muonyeshe kwamba kuna kukosa kabisa, huwezi kupata kabisa hicho kitu unachokitaka. Leo hii wanaume mnadharaulika kwa sababu nyinyi wenyewe mnakubali kuishi na wanawake hivi kwenye usawa hivi. Unamtengenezea mwanamke nafasi ya kuona wewe na yeye mko sawa. Ndio maana anakuona wewe ni mwenda wazimu. Yaani kabisa mwanaume kabisa unajishusha kwa mwanamke kwamba mke wangu basi yaishe. Huoni kama pana shida hapo? Yaani mwanamke amefanikiwa kuwa simba na unguruma ndani ya nyumba na wewe unanywea. Huoni kama ni tatizo? Na baadhi mnasema hapana, huu ni ubinadamu mtu kujishusha. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi utaishi na mwanamke ambaye wewe inatakiwa ujishushe kwake? Maanake huyo mwanamke ashakupanda kichwani. Kashatoka moyoni, huyo amekupanda kichwani. Hakuna cha huu ndio ubinadamu, hakuna cha nini ndio nini. Ushadharaulika, mwanamke ashakuzidi huyo. Yaani mwanaume unaweza kusema basi mke wangu yaishe, yaishe, yaishe basi, yaishe basi. Mtu anakwambia mimi najishusha kwa sababu ya watoto wangu. Kwa nini asijishushe kwa sababu ya watoto? Wanaume fikirieni. Yaani unapofikiria kitu kwenye upande wako, waza mbona mwenzangu hawazi kuhusu hiki? Yeye anaamua tu kwanza kupandisha sauti juu na anajua mna watoto. Lengo lake ni nini hasa? Wakati mwingine mwache ajidhalilishe mwenyewe mbele ya watoto wake. Watoto wake wamuone ni kichaa namna gani mama yao. Wakati mwingine hiyo inakusaidia na wewe baba kuonekana ulikuwa baba mzuri, hata kama mwisho wa siku huyo mwanamke utamshindwa, watoto kuna vitu watakuwa wameviona, wataondoka navyo kwamba pamoja na hii ndoa kufika mwisho mama alikuwa tatizo hapa. Unamshusha tu basi basi, kesho anaenda kwa watoto wako anaanza kusema baba yenu aliniacha kwa sababu sijui nini. Kuna watu hapa mnawashusha wake zenu basi basi, ukaenda kuoa mke wa pili, sasa hivi watoto wako wanakunyali. Watoto wako hawatokuamini. Siku wanapokuona unatoka kwenye mlango au unatokea sehemu nyingine kuja nyumbani kwao, inamaanisha kuna mke mwingine huko. Wao kwa akili zao walizopewa na mama yao watalaumu tu. Huu ukweli wanaume mnajitahidi sana kuuficha. Unamnyamazisha mwanamke basi basi, unajishusha. Muda mwingine mwache aonyeshe ukichaa wake yeye mwenyewe, ajidhalilishe mbele ya watoto wake yeye mwenyewe, ili siku unapofanya maamuzi kwamba siwezi kuendelea na huyu mtu, watoto wao wanaelewa nini kilitokea. Watoto wasitekwe na uongo wa huyu mama. Kwa sababu mimi najua watoto wote hawako rika moja kwenye hiyo nyumba. Watoto wako rika tofauti tofauti. Kwa hiyo mama yao anavyopiga kelele kuonyesha yeye ni kichaa namna gani, anajaribu kuwaonyesha watoto wake yeye ni mama wa namna gani. Hata kama siku ukaamua maamuzi kwamba siwezi kuendelea na huyu mtu, au ukaamua tu kuoa mke mwingine kwa kumfanyia hisani tu, watoto wako wajue kwa nini ulifanya maamuzi hayo. Kuna baadhi ya watu walishafanya hayo maamuzi, watoto wao waliwalaumu pasipo kujua. Wengine watoto wameacha kuwachangamkia, wengine watoto wamewakasirikia kwa sababu wameshaamini maneno ya mama 100 kwa 100. Kwa sababu gani? Unafanya kosa la kujishusha. Mwanamke anapojaribu kujionyesha yeye ni kichaa, mwachie ukichaa wake uonekane. Hivi vitu kwenye jamii ndio maana watu wanakuwa kama vile hawavifahamu, kwa sababu nyinyi wanaume mnavikingia sana kifua. Ikifika tu mahali ukiona wewe ndio unamnyamazisha mtu, basi basi ujue umeshaanza kuwa mdhaifu. Mwache mtu aonyeshe kichaa chake kwa sababu ameamua. Basi tuna watoto humu ndani, basi yeye hajui kama ana watoto. Hajui kama anawaathiri watoto wake kisaikolojia. Hajui kama anakudhalilisha wewe mbele ya watoto, yeye hajui. Heshima unaiomba, yeye hawezi akakupa heshima. Mwache kabisa huyo mwanamke awaonyeshe watoto wake namna anavyokudharau wewe baba yao. Watoto wajifunze kitu. Kwa sababu anajua wazi watoto wake wakiona anafanya vitu kama hivyo wataenda kufanya kwenye familia zao pia huko, watashindwa kukaa na wanaume. Atakuwa amepata matokeo gani? Na wakati mwingine wewe baba waache watoto waone. Mwisho wa siku wewe ndio utakaa chini na watoto kuambia kile alichokuwa anakifanya mama yenu sio kitu sahihi cha nyinyi kufanya. Unawapa watoto darasa la vitendo kabisa. Wanakuwa wamejionea mama yao anafanya nini, mama yao ana wehu wa namna gani. Kiasi kwamba mtoto mwingine atakapoolewa atajua kumbe mama alichokuwa anakifanya sio kitu sahihi, kwa sababu umeruhusu mtoto ajifunze kwa vitendo. Mnaishi mnateseka. Yaani wewe mwanaume unaogopa kuathiri watoto kisaikolojia, lakini mke wako anajifanya yeye amechanganyikiwa.
Anajifanya yeye haoni kama mna watoto, anajifanya hakuoni wewe kama mtu mzima, anajifanya haoni kama wewe ni baba unatakiwa kuheshimika, anakuongelea tu vyovyote anavyojisikia. Mwanaume, jifunze kuwa na msimamo. Yaani wewe kama kuna kitu unaona kabisa hujafanya kosa na mwanamke anajaribu kukufanya usujudie, uombe msamaha kwa kitu ambacho hujakikosea, tafadhali sana kataa. Una haki kabisa ya kukataa kitu ambacho hujakifanya, kataa kujishusha kwa ajili ya hicho kitu. Mtu unamuelimisha, mtu unamwambia ukweli, mtu unamwambia umekosea, anakuwa mkali, anakuja juu. We mwanaume unaweza kusema basi yaishe, nimekosea mimi kukusemesha basi. Hivi huyo mwanamke utafika naye wapi kaka yangu? Kama inafika kipindi inabidi ujishushe kwa mke wako, utafika wapi na huyo mwanamke? Kama inafika kipindi inabidi wewe ndio uombe msamaha ili hayo mambo yaishe, huyo mwanamke atabadilika kwa namna ipi sasa? Namna ya kumwambia ameshakataa, kwa hiyo inabidi uishi naye kwa kumvumilia. Sasa unapomnyamazisha, maana yake uko tayari kuvumilia hayo mambo anayoyafanya. Unapomwambia basi basi yaishe basi, maana yake unakubali kuingia kwenye mfumo wake. Usiingie kwenye mfumo wa mwanamke hata siku moja. Nitarudia kusema, ikiwa umefanya kosa ambalo unajua kabisa unatakiwa kuvaa jukumu la kujishusha na kuomba msamaha, fanya hivyo, kwa sababu unapokosea ni lazima uombe msamaha. Lakini inapotokea unamuelimisha mtu kwenye makosa yake, yeye anakujia juu, usishuke chini. Nyamaza kimya, mwache aendelee kuonyesha kichaa chake. Wewe usimwambie basi yaishe, usimwambie nini. Wewe kubali kumchukulia kama mwenda wazimu anapopiga kelele zake, mwache aongee. Unajua mtu yule anayepiga kelele huwaga anapenda reaction yako wewe, aone wewe utafanya nini, aone wewe utaamua nini. Atakapoona amekutikisa, umeingia kwenye 18 zake, maana yake anakuingiza wewe kwenye uchizi wake, na wewe unaanza kufanana na yeye, na wewe unaanza kuwa kama mwanamke sasa, unabishana naye. Acheni kubishana na hawa wanawake. Inafika kipindi wewe mwanaume unalazimika kujishusha sasa ili hayo mambo yaishe. Unalazimika kumwambia mke wako basi yaishe, basi yaishe. Yeye ni mtu mzima, yeye ni mkubwa, anajua kabisa hapa kinachotokea, kwa nini tusikae tusitengeneze? Mtu unapomwambia ukweli anajua wazi, lakini anaamua kukataa kwa kuwa mkali, kwa kutengeneza maugomvi, na wewe unakubali kuingia kwenye 18 zake. Tokeni huko wanaume, acheni kujishusha kwa wanawake. Ambapo hujafanya kosa, simamia msimamo wako. Mtu hata kama atafoka atafika wapi, mwisho wa siku amenyamaza, mwambie kwa sauti ya upole yenye mamlaka kwamba nimesema hiki kilichotokea sitaki kitokee tena. Yeye atajua yeye amelalamika amefika wapi, lakini ukweli wake abaki nao pale pale. Unapoingia kwenye ukichaa wake, labda ukaanza kubishana naye au ukaanza kumtuliza basi basi, maana yake wewe inabidi ukubaliane naye kwamba yeye ndio yuko sahihi. Kwa hiyo wewe uliyekuwa unamuelimisha kwamba hapa umekosea, ina maana wewe ndio uliyekosea. Mwisho wa siku kama yeye amekosea, atabaki kuwa amekosea. Sijui kama unanielewa. Kataa kuwa mtumwa kwa mwanamke. Mwanamke asikugeuze kijinga kijinga tu ukaanza kumsujudia yeye, ukawa mdhaifu kwake. Hapo ndio dharau inapoanzia kwa wanawake wengi sana. Mwanaume, kuwa makini. Mwanamke asikugeuze kirahisi rahisi ukawa mtumwa kwake. Kirahisi rahisi akakupanda kichwani akakaa hapa na wewe usishtuke. Kwa sababu anafanya hivyo vitu kama maugomvi, wewe unaona kama ni kawaida. Lakini mwanamke yeyote anayejitambua na anayejiheshimu, ambaye anaheshimu mamlaka ya mume wake, anatakiwa kujishusha pindi anapoambiwa ukweli. Kwa nini asubiri wewe ujishushe? Yaani anaongea na kukoromea na kupigia kelele mpaka wewe unasema basi basi basi. Huyo mke sio wa kwako. Sio mwanamke uliyepewa na Mungu huyo. Huyo amekuja tu kukufundisha. Unatakiwa kutritiwa vipi wewe kama mwanaume? Kwa sababu huyo kwenye maisha yako lazima tu atapita. Huwezi kuvumilia kuishi na mtu aliyekosa nidhamu kiasi hicho. Na kama uko wewe mwanaume ambaye unavumilia, na kuambia kuanzia leo, badilisha mtazamo wako. Onyesha msimamo wako. Ikiwezekana kama ameshindwa, aende huko anakoona kuna mwanaume wa kumfokea. Hata kama ungelikuwa umekosea, asingezungumza nawe kwa kukupayukia, na yeye angekuelimisha kwamba mume wangu hapa 1 2 3. Sidhani kama hata wewe akiwa anakuelimisha ukianza kumpayukia kama atajisikia vizuri. Na ninajua baadhi ya wanaume pia huwa mnafanya hili kosa. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anajua mwenzangu nimemkosea, anaponiambia ninamfokea, ukae ukijua na wewe unafanya makosa, kama na wewe mwanaume unafanya haya. Lakini mwanamke kabisa uliyemuoa wewe, ukajikusanya pesa zako ukaenda kulipia mahari, ukalipia sherehe, ukajiandaa kimaisha, ukajiandaa kimaendeleo kwa ajili ya kupokea familia yako. Leo hii anakuja kukufokea mpaka unajishusha. Mwanaume, ushazidiwa. Hakunaga upendo wa namna hiyo. Hebu amkeni huko. Shazidiwa na huyo mwanamke. Na huyo mwanamke anaona kabisa amesha kumudu, ndio maana hawezi kukupa heshima.
Anakulazimisha uchukue heshima yako kwa nguvu. Ukiona kuna mwanamke unalazimisha kupewa heshima na yeye, yani unataka kuchukua heshima kinguvu kutoka kwake, ujue wazi huyo mwanamke sio wa kwako, huyo mwanamke hakuheshimu na hajawahi kukuheshimu. Na ndio maana anakufanya ustruggle kuipata hiyo heshima yake. Unapokuwa unamwambia mtu kitu cha ukweli, simama kwenye msimamo wako. Akatae akubali, atajua yeye. Mwisho wa siku akae akijua kwamba hiki nimeshakosea. Haijalishi atafanya nini, lakini usije ukakubali we mwanaume kujishusha, maana yake unahalalisha lile kosa lake. Mwanaume, pale ambapo hujafanya kosa, simamia msimamo wako. Hiyo namna ya kujishusha shusha, mnatengeneza kudharaulika na hao wanawake.